Kitu ambacho kinakuwepo mpaka mwisho. Ukimbizi ni swala la muda mfupi, sio swala la kudumu. Baada ya mtu kukimbia mazingira fulani au hali fulani, inapokuwa imeisha hiyo hali, huwa mtu anatakiwa arudi kwa ajili ya kwenda kujenga nchi zao. Kwa hiyo kuna masuluhisho matatu yanayohusiana na swala hilo, ambapo kwa kweli nchi yetu pamoja na nchi zingine kwa tukishughulikia, sio kuwapokea tu wakimbizi, pia kutafuta suluhu ya ukimbizi. Kwa hiyo licha ya kuwapokea wakimbizi, lakini tumekuwa tukishiriki katika kuwatafutia suluhisho la kudumu au suluhu ya matatizo hayo. Kwa hiyo ukimbizi ni tatizo. Ndio maana hapa tuko hapa sio kwa ajili ya kusherehekea, ila kwa ajili ya nini? Ya kukumbushana namna gani tuweze kuishi. Kwa hiyo viongozi wengi wamekuwa wakisaidia sana, hasa wa nchi yetu, kuhakikisha tunatafuta suluhisho, lakini pia tumekuwa wahubiri wa amani. Tunahubiri amani nchi mbalimbali na kujaribu kuona namna ya kuwasaidia wenzetu ili waweze kuishi kwa amani. Labda tu huu ni wito ambao umekuwa ukitolewa hata na viongozi wetu kwamba zile nchi ambazo zinazalisha wakimbizi, zile ambazo zinazalisha wakimbizi ambao tumeona ukimbizi wa siku za karibuni hizo umekuwa ni tofauti za kisiasa, za vita vya wenyewe kwa wenyewe, ambayo mara nyingi ni kutokana na kutokupeana haki. Demokrasia, utawala wa watu kwa ajili ya watu, imekuwa ni shida kidogo. Utawala bora miongoni wa mambo muhimu kwenye demokrasia, uwezo watu uhuru wa watu kujieleza, ni mambo hayo. Kwa hiyo haki, ni vyema hao nchi wakuu wa hizo nchi wakawatendea watu haki, kwa na utawala bora, basi nadhani mambo yatakaa vizuri, sababu hizi nchi tunavyoona nyingi, ukiangalia wakimbizi tulionao sasa hivi, wengi tulionao ni kutoka Burundi na DRC Congo na nchi zingine wachache wachache, lakini tunaomba tu nchi hizo waone namna ya kukaa vizuri na kuondoa tofauti zao ili kupunguza hili tatizo la ukimbizi.
Kwa hiyo sisi Tanzania ni miongoni mwa jamii ya kimataifa ambayo tumekubali kuwahifadhi wakimbizi, na leo tunaingia pamoja, tunajiunga pamoja kuweza kusherehekea siku hii chini ya kauli mbiu ambayo inasema mchango wa kila mtu ni muhimu katika kuleta mabadiliko na kwamba kila kitendo ni muhimu. Kwa hiyo sisi kama taifa na kama mkoa wa Kigoma tunaungana jumuiya ya kimataifa katika kusherehekea siku hii muhimu. Ndugu washiriki, sisi katika Tanzania kwa miongo karibu 6 tumekuwa tukiwapokea wakimbizi kutoka nchi jirani, kutoka Burundi, kutoka Kongo na maeneo mengine. Hapa Kigoma mkoa wetu kupitia serikali kuu imeshaasilisha, yani kuwafanya waasili wakimbizi kutoka Kongo wale ambao no, kutoka Burundi wale waliingia hapa Tanzania mwaka 1972. Jumla ya wakimbizi 162,000 wa Burundi tumewaasili, yani tumefanya naturalization. Hao sasa wanajulikana kama ni Watanzania. Hawa jumla yao walikuwa 162,000. Lakini hadi hapa napoongea mkoa wa Kigoma leo hii tuna jumla ya wakimbizi 300,000 ambao tumewahifadhi kutoka kwenye nchi jirani ambazo tunapakana nazo. Lakini vile vile tumeona matukio mbalimbali ambayo yamefanywa na watoto wale kutoka kwenye makambi ya wakimbizi pamoja na watoto ambao wanasoma shule zetu za kawaida. Tumeona uwezo mkubwa ambao wameonyesha watoto kwa kushirikiana na wenyewe wamesema kwamba mtoto ni mtoto, ukimtunza vizuri anaweza kukua kama mtoto mwingine bila kujali kwamba yupo kwenye kambi au yupo katika uraiani. Watoto wote ni watoto. Tumeona hapa uwezo wao mkubwa. Tumeona namna walivyoshiriki kwenye michezo, kwenye maswali, wote wamejibu sawa sawa kuonyesha kwamba watoto wote wana uwezo sawa, na hivyo ni jukumu.